Habari yako mtazamaji wa Joska TV, na kusalimu na kuheshimu. Hapa Joska TV tuko na mambo mingi za kufanya. Kama wewe ni msanii, kama wewe ni mfanyikazi yoyote, kuja kwa Joska TV tukusaidie na tuweze kuendelea. Hapa tunaweza kutambulisha kazi yako yoyote. Ukiwa mwimbaji, ukiwa comedy, ukiwa unalisha kuku, ukiwa unalisha nini ama unalima mboga, kuja kwa Joska TV. Tutakutambulisha kwa watu na hiyo kazi yako itaendelea. Sasa hapa leo hii tuko na msanii na nataka ajitajie jina, aseme anaitwaje na anafanyanga kazi gani. Karibu msanii.
Jambo mtazamaji, mimi naitwa Steven Alois, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na hapa tuko ndani ya Joska TV. Karibu sana kwa mahojiano.
Saa hii tunataka kusikiza msanii atuelezee yeye mwenyewe safari yake ya usanii na maisha yake kutoka mbali na mpaka hapa Mungu amemfikisha. Tunaweza taka kusikia venye atasema. Karibu msanii.
Asante sana Joska. Kama vile nilivyokuwa nimesema, majina yangu naitwa Steven, na kikweli ni kwamba usanii ama safari yangu ya usanii nimeianza mbali. Kuna ile unapata kuna challenge kadhaa wa kadhaa pale unapatana nazo, na sana sana ile unapatana nayo kwa zaidi inakuwa ukikosa mtaji ama hela za kufanikisha ule usanii, so inabidi unakuwa na jambo ambalo linakuingizia mihela ndiposa uweze kupata kuingia studioni kurekodi. Pia katika safari ya usanii mimi nimeanza mwaka wa 2016 ambapo ndio nilirekodi kanda yangu ya kwanza ambayo inaitwa Sitachoka, na kikweli nikirekodi ni kwamba imekuwa ikinibariki mimi, na nashukuru sana kwamba Mungu amenifikisha ama Mungu amenipa uwezo wa kuweza kuona ya kwamba ndoto yangu ya kuwa msanii imetimia ama kuwa mwimbaji. Kwani
Na nikuulize, ukiwa kama msanii sasa hiyo ulianza kuimba, sasa ile watu wa kwenu walisikia umeimba ama walisikia umerekodi, walibeba hiyo jambo aje? Juu watu wengine hawaaminingi. Unaweza sikia mtu anakuuliza ni wewe uliimba ama uliimbiwa na mtu?
Ni kweli kabisa Joska kwamba kidogo hapo ilikuwa ni challenge, manake hata nilipokuwa na ile ndoto ya kuwa mwimbaji, kikweli niliweza kueleza ndugu zangu wengine hawakuona kama ni kitu ama hawakuona kwamba ni jambo ambalo ni litaenda mbali, manake kuna wale waliniuliza, je, uliona kazi nyingine la kufanya ukakosa au ni usanii? Lakini kikweli ni kwamba imekuwa ni usanii umekuwa ndani yangu ama umekuwa ni kama talanta yangu, na kikweli mimi sikufa moyo, maanake nilijikaza tu, na wakati ambapo ilipotokea ni kwamba wengine walipata habari wakawa pale sasa ndio wanaamini kwamba ni kweli yule mtu alikuwa ama nilikuwa na ile talanta na nilikuwa namaanisha kwamba nitaimba baada ya wao kusikia, maanake hawakuamini wakati ambapo nilipokuwa nikiwaambia mwanzo kwanza, wakati ambapo nilipo wafahamisha kwamba ninaimba nyimbo za Injili, maanake kikweli ni kwamba kwetu hakuna ambaye ameimba gospel. Babangu mwenyewe amekuwa ni msanii wa kitambo na amekuwa ni msanii wa nyimbo za dunia, na hiyo ndio sababu ikawa wanashangaa sana kuona nitaweza vipi kuimba gospel wakati ambapo babangu alikuwa ni mcheza gita wa nyimbo za dunia.
Sasa ile uliimba gospel, Kuna kanisa ili kushikilia ama kuna hii mambo ya kusema umeimba gospel, umetoka sasa kwa za kidunia, sasa imefika uko na gospel, unaweza tambulisha kanisa moja ama kwenye unakuanga kanisa, ama kuna watu wanakushikilianga kiroho, tuseme pasta wako, kuna wenye wanakushikilia ama wewe ndio unajibeba na ni wewe na mambo yako?
Kwanza kabisa Joska, ni swali nzuri kabisa na nalifurahia sana kuweza kumtambulisha babangu wa kiroho ambaye anaitwa Pastor ama Bishop Joseph Munana akiwa katika kanisa la Christ Apostolic Ministry Ololtepes kule Kajiado County. Nashukuru sana maanake amenishikilia sana katika safari yangu ya wokovu, amekuwa pamoja nami nikipata challenge moja ama nyingine, hakuniondokea. Amekuwa ni nguzo yangu kikweli, amenishikilia sana kimaombi na pia kimawazo. Mwanzo ndiye aliyenitia nguvu sana mwanzo mimi wakati ambapo watu nilipokuwa nikiambia watu kwamba nataka kuimba, hata wale wa nyumbani, marafiki, wakati ambapo walipokuwa wakinivunja moyo, utaimba vipi? Unajuaje una talanta ama kujiwekelea? Lakini yeye aliniambia, kijana, chukua nafasi hii, maanake huduma hii imepewa na Mungu, upate kuifikisha ujumbe kwa watu wake. Pili ni anaitwa Apostle Gideon Otieno wa Amazing Grace Hope Church AA kwa Njenga. Pia amekuwa ni wa msaada sana haswa katika maisha yangu ya wokovu. Mwanzo amenifunza mengi na amenishika mkono kwa njia yoyote ile. Na kando na hayo, kando na maisha yangu ya kiroho katika muziki ama katika safari yangu ya recording na kadhalika, utunzi na gharama, kikweli ni kwamba nimestruggle kivyangu kuweza kufanikisha ndoto yangu ya uimbaji, na nashukuru Mungu kwa sababu katika kustruggle kwangu kuweza kuingia studioni haikuwa kazi rahisi na haikuwa jambo rahisi, maanake niliweza kustruggle sana, maanake wajua tena hapa mjini kazi ni ile, unapata hivi na kesho unapoteza. Na kikweli mimi wakati nilipokuwa mwajiriwa sikuweza kutimiza hiyo ndoto, na nikaamua kuwa mwanabiashara mdogo. Hivyo basi nikaamua kuwa ninauza mambo na snacks, nikawa na deal na snacks, ikiwa ni kwa duka nasafirisha na mambo kama hayo. Hapo ndo nikapata ile nguvu ya kuingia sasa studioni, nikaanza kurekodi ngoma ya kwanza. Nilianza kwanza na nyimbo 4, nikarekodi nyimbo 4, maanake ndio hela nilikuwa nazo, nikarekodi, kisha baadaye nikarejea tena nikajaza albamu.
Tunaweza saidiaje msanii kama sisi kama Joska TV tuambie mtu kuimbia Mungu ni zaidi?
Ni kweli ni swali nzuri kabisa na nashukuru sana, lakini kikweli kubadilisha nia ya mtu inakuwa ni vigumu sana.
Mtazamaji, tuko na huyu msanii sasa, nataka akupe contact, muongee na yeye. Ukimtaka unaweza mpataje? Ukimtaka kwa crusade anaweza hubiri, anaweza imba nyimbo.
Asante sana kwa nafasi hiyo Joska. Basi mtazamaji, ukitaka kunipata katika social media zangu, kwanza nambari ya simu ni 0717 640 872. Narudia 0717 640 872. Kwa Facebook utanipata at Prince Alois Steve, Prince Alois Steve. Kwenye YouTube utanipata kama Prince Alois. Hayo ndio majina ambayo unayotumia kwenye social media, na pia unaweza nitembelea kwenye ama unitumie barua kwenye Email yangu ni at princealois78@gmail.com. Utaweza kunifikishia ujumbe ukitaka kuwekewa backup, ukitaka sauti ya advertisement na MC bado nafanya, ukitaka niweze kufika kanisani kwako nihubiri ama crusade kwako nihubiri niweze kuimba, yote ninayafanya na nashukuru Mungu sana kwa sababu yote ni talanta yangu na najiamini kwa hilo.
Na sasa wewe msanii, mtazamaji akitaka nyimbo zako atazipata wapi? Hebu onjesha mtazamaji nyimbo zako asikie.
Asante sana Joska. Ukitaka wimbo wangu ama CD yangu utaweza kuipata kupitia nambari ambayo nimekupa hapo awali, na pia ukiingia pale YouTube search Prince Alois utaweza kupata vibao vyangu pale. Kama kuna vibao vingine vitamu kama vile Mke Mwema, Sitachoka, ambacho kinaenda sitachoka na wala tena mimi sikati tamaa, nitangoja tu, najua Bwana utatenda. Hicho ni kibao ambacho nakipenda sana, yani nakipenda sana, yani sio kuliko vingine, lakini nakipenda zaidi kwa moyo wangu. Kuna wimbo pia wa Kimasai, Kaisemengai haleluya kasisengai tia twataula kaisemengai haleluya kasisengai tia twataula. Unaweza pia kupata pale ukitaka Kikamba pale iko pale. Tundu tata niwe wambalimia bayonge otonya konuma nala monuma mwamwe kitono mana. Tundu tata niwe wambalimia bayonge otonya konuma nala monuma mwamwe kitono mana. Pia kuna kibao zingine pale na zingine, basi utaweza kuzipata pale, na ukiingia pale make sure umesubscribe, umelike, umecomment kuweza kuinua msanii. Boom.
Barikiwa sana mtazamaji, hapa ni Joska TV. Karibu sana. Sisi tunafanyanga music recording, video shooting na editing, hata comedy na hata hii ya kuinua msanii wowote. Si lazima ukuwe mwimbaji, hata kama wewe ni mkulima, hata kama wewe unalisha kuku, kuja Joska TV, tutakuhudumia kama msanii wetu. Karibu sana.